Bwana, naitwa MC BENMASAUTI, afisa habari, mtu makini sana jimbo la Mbeya mjini, mnanifahamu. Leo niko na kijana wa Paulos hapa, anaitwa Nasibu Mwanjalila. Huyu ni mwanamuziki, umekuwa mwanamuziki mkubwa sasa.
Sana.
Ulianza kama utani, lakini sasa hizi jina limekuwa kubwa. Sasa juzi nimeona ametunga nyimbo kubwa sana ambayo inakwenda kwa jina la Mheshimiwa Mbowe, si ndio?
Yeah.
Sasa hatujaelewa ameimba ni lugha ya Kisafwa na ni lugha nzuri, ametutungia nyimbo nyingi kwa kweli. Sisi kama chama tunajisikia vizuri na tunampongeza sana kwa kazi anayoifanya. Ilikuwepo nyimbo moja hivi ilikuwa inaitwa Tinoli nini sijui unaingizia ingizia.
Wameanza na
Kuna nyingine wameanza wanalia ya Mwambigije ile imekaa vizuri sana. Alafu kuna nyingine ukaja ukaimba, umeimba nyimbo nyingi sana nimesikia nyingine karibu Mbeya sijui mkataa kwao ni mtumwa sijui.
Kata mtumwa.
Sasa leo tuko live hapa tunazungumza na msanii wetu hapa, ni msanii mkubwa sana kwa sasa mpaka taifa. Ulivyo juzi umetoa tu clip kadogo, haujairelease rasmi, lakini imevuja na imevuma vibaya mno Tanzania. Sasa tunaomba kidogo na wewe sasa uelezee ile nyimbo ina maudhui gani, watu wajue. Unajua kule umeimba tu Mbowe Mbowe sijui sasa sijaelewa pale kale kabiti kale utatupa baadaye. Karibu.
Sasa kale kanyimbo kanazungumzia Mbowe sio gaidi. Mbowe alitaka katiba, wao wakasema gaidi. Ndio maana inasema Mbowe sagagaidi, Ombowa wanze katiba awene waiga gaidi.
Ehe, hapo hapo.
Yaani Mbowe sio gaidi, yeye anataka katiba, wao wanasema gaidi.
Aha. Kwa hiyo ina maana ya kwamba Mbowe yani umemwimbia kwa ujumla tokea amewekwa ndani mpaka amekuja kutoka.
Ndani Mpaka anakuja kutoka, ni kwamba yani anazungumzia kwamba shida kubwa sio yeye ugaidi, shida kubwa ni katiba. Kwa nini anadai katiba?
Aha. Mpo na wenzako kama wangapi niliona mmeimba pale? Mna kikundi au
Pale